Vita kuu ya dunia itakuwa ni ya maji. Kwa hiyo inabidi tuanze kuandaa jamii zetu zipate maji ili kuondoa kero. Hata tayari maeneo mengine kugombania maji, visima, maeneo yenye chemichemi, magomvi yameanza.
Ni Askofu Abednego Keshomshahara wa Dayosisi ya Kaskazini Magharibi, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, akiongea juu ya changamoto ya maji wanayokumbana nayo sambamba na kueleza mpango wao wa kuamua kuanzisha miradi ya maji kwa ajili ya kusaidia jamii inayowazunguka.
Naitwa Askofu Abednego Keshomshahara wa Dayosisi ya Kaskazini Magharibi, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Tuko hapa Ngando kwenye usharika wa Ngando, ambapo tukio kubwa lilikuwa ni kuzindua mradi wa maji ambao ni chini ya mradi mkubwa wa huduma kwa watoto ambao unafanywa kwa kushirikiana na dayosisi yetu pamoja na shirika wenza la Compassion International Tanzania. Kwa kweli mradi huu utakuwa wa manufaa kwa watoto wanaosoma hapa, lakini vile vile na kwa wazazi wao na kwa jamii nzima kwa ujumla. Maana ni maji yaliyochimbwa kutoka chini ya ardhi yakisukumwa kwa nguvu ya umeme, yataweza kuenezwa hata kwenye vijiji jirani, na kwa njia hiyo watoto watasoma bila kero ya maji. Hata wazazi wao hawatawakalisha watoto wao nyumbani eti wachote maji, badala yake watoto watakuja kusoma wakiwa wanajua kwamba hawatakerwa na huduma ya maji. Kwa hiyo tunapenda kushukuru usharika na Wakristo na wananchi walioshiriki kuandaa na kuchangia mradi huu uweze kuwepo. Maana kimsingi inabidi wananchi wachangie, na kanisa ichangie, na ndipo Compassion International inapoweka mchango wake mkubwa. Mradi mzima umegharimu milioni 30, Compassion International wamechangia milioni 23, halafu milioni 7 zimechangwa na Wakristo wa hapa wakishirikiana na wananchi. Kwa hiyo la msingi ni kuulinda mradi huu, ni kuendelea kuchangia ili usambae mahali pengi, maji yafike, na kwa njia hiyo watu wanufaike, waweze kuona umuhimu wa maji safi na umuhimu wa mchango wa kanisa kwa jamii na maendeleo kwa ujumla. Kwa hiyo tunapenda kushukuru, maana wataalamu wa sayansi wametuambia miaka 50 ijayo vita kuu ya dunia itakuwa ni ya maji. Kwa hiyo inabidi tuanze kuandaa jamii zetu zipate maji ili kuondoa kero. Hata tayari maeneo mengine kugombania maji, visima, maeneo yenye chemichemi, magomvi yameanza. Kwa hiyo inabidi tunashukuru hata serikali inavyounga mkono jambo hili kwamba watu waweze kupata huduma za maji kwa njia ambayo haitaleta misuguano au vita au matatizo ya hapa na pale.
Ninaitwa Mchungaji Victor Mchunguzi Joel, mchungaji kiongozi wa kituo cha huduma ya mtoto na kijana ELCT Ngando. Ni mchungaji wa usharika wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Kwa mradi huu ni kutokana na changamoto ya jamii ya Ngando katika kata hii ya Nsunga na wilaya ya Misenyi. Wanajamii na washarika na kanisa kwa ujumla tumekuwa na changamoto ya upatikanaji wa maji kwenye jamii hii inayotuzunguka. Na kwa namna hiyo tukishirikiana na washirika wenza wa Compassion International Tanzania tumefanikiwa kuchimba maji na kujenga miundombinu yake na kuweza kuweka sehemu ya jamii kuchota maji ambayo itaendelea kuwapunguzia mwendo wanajamii wanaotuzunguka na kulizunguka kanisa. Mradi huu unalenga kuhudumia vitongoji vinne katika sehemu ya vitongoji vya kata ya Nsunga ambavyo kwa wastani, kwa takwimu tulizopewa na viongozi wa vitongoji hivyo, ni wanajamii kuanzia 5,000 mpaka 7,000 ambao wanategemewa kuhudumiwa kwa mradi huu. Gharama zilizotumika kwa kukamilisha mradi huu ni milioni 30,652,000, na baada ya kuchimba na kupata hayo maji tunaendelea na kuhamasisha jamii, hata wanaweza kufikishiwa hata kwao, lakini pia kuendelea kuchota maji hayo hapa hapa kanisani katika eneo ambalo tumewatengea tayari kwa kuchota. Tumepitia kwenye changamoto nyingi. Moja wapo, jamii nyingi na wanaozunguka mahali hapa wamekuwa wakitembea zaidi ya kilomita 5 kufuata maji kwenye bonde, na mvua zikinyesha maji hayo huwa yanatibuliwa, yanachafuka kwa sababu yalichimbwa kwenye bonde. Kwa hiyo maji yaliyokuwa yakitumika yamekuwa sio ya afya.
Hata kwa jamii inayozunguka. Katika kumhudumia mwanadamu kimwili, tumegundua hilo tatizo la ukosefu wa maji na tukaamua kulitatua kwa Mungu alivyotujalia katika nafasi tuliyopewa kama kanisa, sio biashara.